E-learning, e-learning. Ulimwengu umebadilika, ulimwengu u kasi sana, na yote haya sababu ni teknolojia. Ikiwa upasuaji hospitalini unatumia teknolojia, ujenzi wa majengo yetu nayo hutumia teknolojia, usafiri nao hutumia teknolojia, yaani hata mawasiliano ya kila siku hutumia teknolojia. Wepesi wa jicho lako ndio urahisi wa kutambua. Acha nikusimulie mambo yalivyo kiteknolojia katika ujifunzaji na ufundishaji. Rejeleo langu ni chuo kikubwa barani Afrika, Chuo Kikuu cha Dodoma, UDOM. Kwanza, utetezi wa tasnifu hivi sasa unafanyika kwa njia ya mtandao.
Baadhi ya watu wakiwa Marekani, wakiwa wapi, walikuwa wanafuatilia mtihani huu wa mwisho online, na binafsi nimeona ni utaratibu mzuri ambao ningependekeza chuo kiendelee nao. Ni ubunifu mkubwa ambao unajibu baadhi ya changamoto zilizokuwepo hapo mwanzo.
Ukifanya tafiti katika wasilisho lako la matokeo tafiti, lazima ulimwengu utambue.
Kama mlikuwa mnafuatilia, mwaka huu tuliamua kwamba tuwatangaze wahitimu wa shahada za uzamivu duniani kote. Kwa hiyo walipokuwa wanatetea tasnifu zao, ulikuwa unaweza ukawasikiliza kutoka upande wote wa dunia. Na lengo ni kuwatangaza wao, lakini pia ni kutangaza kazi za utafiti zinazofanywa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Hii ndiyo UDOM.
Hivi majuzi niliingia darasani, mwalimu akatupa jaribio mtandaoni, naye alisema madarasa yangu ukija jiandae kuwa na kiwezeshi cha mtandao, kwa sababu majaribio, mitihani, vyote hivyo utavipata UDOM Learning Management System, yani UDOM LMS. Na kama hiyo haitoshi, ruhusa, matokeo, chumba ulichopangiwa na mambo mengine muhimu ya kumhusu mwanafunzi utayapata mtandaoni. Wanafunzi wao wamezoea kuita SR2. Zaidi, shughuli za maktaba za Chuo Kikuu cha Dodoma utazipata mtandaoni. Ukitaka kitabu nyakati zingine, huna haja ya kwenda maktaba, bali maktaba ipo kiganjani mwako.
Mwanafunzi anaweza kupata machapisho hayo au vitabu mbalimbali kila mahali anapokuwa, akiwa katika maeneo yake ya malazi, akiwa katika maeneo ya madarasa au mahali pengine popote, anaweza kupata vitabu na machapisho mbalimbali akajisomea bila kufika katika eneo la maktaba. Ili mradi tu awe na kitu cha kumwezesha kupata machapisho hayo kama vile simu, awe na laptop yake au awe na kishikwambi, anaweza kupata huduma hizo akiwa ameunganishwa katika mtandao wa internet.
Kubwa zaidi ya hilo, kupitia mradi wa HIT umewezesha kuwa na madarasa janja, yani smart class, ambapo mwalimu anaweza kufundisha kwa njia ya mtandao na kufikia idadi kubwa ya wanafunzi kwa wakati mmoja.
Moja ambapo mimi nipo, lakini hapo ni smart class.
Bado nasema ujifunzaji na ufundishaji teknolojia haipo? Unakosea. Kimombo wao husema e-learning. Kama ndivyo, jitihada kama hizi zapaswa kuenea kote hadi ngazi za chini za elimu nchini Tanzania. Tuenende katika e-learning ili kujisanifu katika nyanja zote za kimaisha.
Hii ndiyo UDOM.
UDOM, embracing knowledge.